Hiyo sauti ya kiharakati ya ukombozi wa Musa na fimbo yake, bali haya ni maumivu ya mnyonge anayewakilisha walalawe wenzake kwenye kinywa kilichokosa pa kusemea hisia zake. Raise. Natanguliza samahani kwa wale nitakaowakwaza, yamenifika hapa, nimeshindwa kunyamaza. Wapo wengi kama mimi wenye sauti kama mimi, sijui ni ubinafsi hawasemi kama mimi. Anko alisema kwamba tupo chumi wakati haya, tudanganyeni tena, tupo chumi wangapi?
Wapigaji waliotumbuliwa ndio wamerudi mzigoni, kama mradi kama milioni, mnataja mabilioni. Hamna huruma nyinyi na sisi masikini. Hivi hiyo bajeti simngeweka hospitalini? Na huyu ndo yule binti aliyemaliza chuo bila uhakika wa kazi aliyosomea huko chuo, hajui atafanya nini, amebaki na vyeti vyake na juta alisoma nini, sengejilaza ka wenzake. Kafanya lodi jina la pili la kijana asiyekuwa na ajira, na risasi ndio hukumu inamfika hata asiye na hatia. Hakuna wa mbadala, maisha ya vyuma vimezidi kukaza, mambo yanarudika na upinzani amenyamaza. Kama ulimpenda baba huwezi mwelewa mama, na kama ukumpenda baba bado utamchukia mama. Yaani kumpenda mama na kumchukia mama ni sawa na kuipenda nyama alafu upendi mchuzi wake.
Hii ni sauti ya watu. Mbele yetu tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutaishi vipi? Hata mbona haionekani? Mbele yetu tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutaishi vipi? Hata mbona haionekani?
Tume ya mtoto alilala njaa, nyumbani hakuna chakula. We mchunguze vizuri, kuna sehemu anakula. Tambieni ukweli mama, hali ya ghaya sio Tando wala sio Masaki. Milio ya kila mtu, pesa hakuna, limefichwa wapi? Zile mpaka vigenge vya nyanya tayari wanataka kodi, lakini amejitenga vya pesa benki anakatwa tozo. Zile ATM mnazonunua si hela zetu za kodi. Naona mna enjoy kuliko hata aliyelipa kodi. Mnajenga hospitali, madawa hakuna. Mnatujengea shule lakini walimu hatuna. Kudanga ndio kimbilio kubwa la dada zetu, ndio mtaji usio na mkopo, kodi wala tozo. Hivi mna akili nyinyi? Mshauri tujiajiri, wakati nyinyi wenyewe mpaka sasa mmeajiriwa. Acheni nafasi zenu na nyinyi tujiajiri. Hapo ndipo tutapomini kweli nyinyi washauri wazuri. Kati ya mtawala na mpinzani, hapa mwoga nani? Mtawala aliyekataza mikutano isifanyike au mpinzani asiyefanya na najua ni haki yake?
Hii ni sauti ya watu. Mbele yetu tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutaishi vipi? Hata mbona haionekani? Mbele yetu tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutaishi vipi? Hata mbona haionekani?
Viongozi wanapambana sana. Pengine hofu ni kuhusu swala la msingi kwenye vijiwe vyetu. Yeah. Je, vita yake na anayoamini ni sawa? Isije ikawa ni mbili tofauti. Tumerudi kule kule, maji ya mnyao, mume wa mnyao, maji hayachoki, bili zitoki. Polisi ongeleni kwa jitihada nyingi.